Wakulima wa mpunga katika mradi wa umwagiliaji wa Mahenge kata ya Kwamndolwa katika halmashauri ya wilaya ya mji wa Korogwe mkoani Tanga wamelalamika ubovu wa miundombinu kama kikwazo kikubwa kwao. Wakizungumza katika ziara ya madiwani katika mashamba hayo, wananchi hao wamesema hekta 450 walizolima mpunga katika mradi huo zinaweza kuwanufaisha ikiwa miundombinu ya umwagiliaji hasa hasa mifereji itaimarishwa.
Nashukuru Mungu kwa kujengewa mradi mzuri, maji hayana tabu, yanapatikana kwa urahisi. Unaona? Sababu zamani watu walikuwa mabwawa kama hayo hapo, yalikuwa hayalimiki, kwa sasa tunaweza kulima. Unaona? Alafu pia vile kipato kinaongezeka. Sababu kuna maeneo kama huko bondeni yalikuwa hayalimiki mpunga, sasa tunalima mpunga.
Nazo ambazo bado tunapambana nazo ni kutaka kuendelezewa mfereji, kwa sababu mfereji bado haijakamilika, japo imeanza kujengwa tunashukuru, lakini bado haijakamilika. Baadhi kuna maeneo ya watu wengine bado mifereji haijafika.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Korogwe Jumanne Shauri na ofisa kilimo wa halmashauri hiyo wamewahakikishia wakulima hao kuwa miundombinu ya mradi huo inaboreshwa.
Tumejaribu kupiga mahesabu hapa na wakulima, tumeona kwa kila hekari moja, hekta moja ya kilimo wana uhakika wa mtu kupata kuanzia milioni 4 milioni mpaka milioni 5. Sasa kwa sababu tumefanya utaratibu walau kwenye kila kaya iweze kuwa na hekta moja, kwa hiyo tuna uhakika kwenye kila kaya moja kwa kipindi kisipopungua miezi 3 hivi wana uhakika wa kupata hayo maingizo ya zaidi ya milioni 4.5 mpaka milioni 5. Na tunategemea kilimo hiki wanaweza kulima mara mbili mpaka mara tatu kwa mwaka. Kwa hiyo ni kipiga mahesabu hapo unaona kabisa kwa kaya moja ina uhakika wa kupata zaidi ya milioni 9 ambazo na uhakika unaweza kuzitumia hizo fedha kwa ajili ya
Mradi huo wenye thamani ya shilingi milioni 450 unalenga kuondoa wananchi katika umaskini kwa kuwawezesha kuzalisha zaidi.